Amezuia ambayo mipira ilikuwa inakwenda ya
Azam FC hawana shots on target hata moja.
of course hawana shot on target, na hiyo ni moja kati pia ya mapungufu ambayo yametokana na approach. Yaani hapo ndipo utaona kwamba approach ambayo ilikuwa imeingia nayo ya direct football, mpira wa moja kwa moja, yani Simba wanakuja, Azam nao waende, ni moja kati ya kitu ambacho kimeonekana kwa mapungufu makubwa. Ukiangalia mashambulizi mengi ambayo Azam wamekuwa wanaanza, kwa mfano katika dakika 10 za mwanzo walikuwa ndio wanapita katikati, Sure Boy anapiga Idinado au anapita upande wa kushoto, lakini alikuwa anafanya interception kubwa, alikuwa ni sehemu ya kiungo, yaani mpira alikuwa
Na Ali, na hilo ndio goli walishambulia Azam FC ikaokolewa kwa kichwa, alafu mipango ya waangamizi ikaanzia hapo.
Miquissone amekimbia.
Huyu Luis Miquissone.
Luis Miquissone amekimbia zaidi ya mita 70. Yeye ndiyo aliye initiate, ndio alianzisha mashambulizi. Ulikuwa ni mpira ambao umeokolewa kwenye safu ya ulinzi, lakini akashuka chini kwenda kuuchukua. Alivyochukua amekimbia nao zaidi ya mita 30, akapiga pasi 1-2 na Clatous Chama, Chama akamwekea njiani kutokana na spidi aliyokuwa nayo, kauwahi mpira, anakwenda anapiga cross, anakuja Meddie Kagere kumalizia. Kwa hiyo ni moja kati ya manufaa ambayo Simba inayapata anapokuwa na mchezaji ambaye ana spidi kama alivyokuwa Luis Miquissone, lakini pia na mtu kama vile Meddie Kagere ambaye anakimbia kwenye position katika muda sahihi, kwa sababu sio tu kwamba ule mpira pale mtu mwingine yote anaweza kufunga, ni kwamba Miquissone amekwenda upande wa kushoto, yeye anakwenda upande wa kulia, unakwenda mpira unapiga cross ile, yeye anakwenda kumalizia, kwa sababu alikuwa katika sehemu sahihi, kwa sababu alikuwa yupo.